Mheshimiwa Yuanchao aliyewasili nchini kwa ziara ya kiserikali ya siku 6 akiwa na ujumbe wake, wakiwa katika bonde hilo la Ngorongoro, wamejionea vivutio vya aina mbalimbali wakiwemo ndege na wanyama ambao ni adimu kupatikana katika maeneo mengine akiwemo faru. Akizungumzia ziara hiyo, balozi wa Tanzania katika Jamhuri ya Watu wa China Mheshimiwa Abdurrahman Shimbo amesema ziara ya kiongozi huyo ni hatua kubwa inayoashiria kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka taifa hilo ambalo licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu limepiga hatua kubwa kiuchumi.
Ameanza na kutembelea vivutio vya nchi yetu na leo hii yuko hapa Ngorongoro na ameweza kuona wanyama mbalimbali na vivutio ambavyo nchi yetu inavyo. Tunategemea ziara yake itahamasisha raia wa Jamhuri ya Watu wa China kuweza kutembelea Tanzania na tunategemea watalii zaidi wataongezeka.
Aidha, Mheshimiwa Balozi Shimbo amesema baada ya kutembelea vivutio hivyo, makamu huyo wa rais ataendelea na ziara yake jijini Dar es Salaam ambapo atakutana na viongozi wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi na pia atatembelea visiwa vya Zanzibar.
Tunategemea baada ya hapa kwenda Dar es Salaam ambapo atakuwa anafanya mikutano pamoja na ya kiserikali pamoja na ya Chama cha Mapinduzi. Ni kihistoria, ni historia kwamba Chama cha Mapinduzi kimekuwa na mahusiano ya karibu ya muda mrefu kati ya chama hicho na chama cha Komunisti cha China.
Katika ziara hiyo, kiongozi huyo ambaye wakati anawasili nchini amepokelewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda katika uwanja mdogo wa ndege wa Arusha, aliambatana na viongozi wa ngazi mbalimbali akiwemo Waziri wa Utawala Bora Mheshimiwa George Mkuchika, Naibu Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Magesa Mulongo, watendaji na wataalamu wa sekta mbalimbali ikiwemo ya uhifadhi. Kutoka Ngorongoro mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.